Sasa kumekucha, ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika,
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana.
Ili kupata mafundisho ya neno la Mungu, mahubiri, shuhuda zinazojenga, habari, bonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Asante. Asante. Asante.
Somo letu andika kichwa tu kwamba misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Lakini kipengele cha pili ambacho nataka tukiweke hapo kama subheadings, andika faida 9 ama baraka 9 za kutoa au tuzipatazo tunapotoa sadaka kwa ajili ya uzao wetu ama kwa ajili ya familia zetu. Baraka 9 ama faida 9. Andiko letu leo la kumbuka inatoka Injili ya Mathayo. Injili ya Mathayo sura ile ya 2 mstari ule wa 13 hadi ule wa 15. Na hao walipokwisha kwenda zao, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto akasema, ondoka umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko hata nikuambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Akaondoka akamchukua mtoto na mama yake usiku, akaenda zake Misri. Akakaa huko hata alipokufa Herode, ili timie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, kutoka Misri nalimuita mwanangu. Inua mikono yako juu. Baba, alihimidiwe jina lako Jehova, usiyetuacha sisi tukawa mawindo. Tazama Bwana, ulimtuma malaika wako aende kwa Yusufu na ndani ya familia yake, ukamwambia Bwana abebe mtoto na mama yake ili amwepushe na roho ya maangamizi. Baba, jioni ya leo tumesimama kwa ajili yetu sisi wenyewe, kwa ajili ya watoto wetu na kwa ajili ya mali zetu, tukikomesha roho za maangamizi zisiingie ndani ya familia zetu. Roho wa uweza shuka, inua baba huyu na uzao wake, inua mama huyu na uzao wake. Mahali ambapo kuna kufa kufa, Bwana ondoa roho ya kufa kufa na mapoza, leta uzima mahali penye uzima, katika jina la Yesu wote tuseme amina. Makofi ya shangwe. Katika maandiko matakatifu tumejifunza habari za Yusufu. Bwana anamtuma malaika anamwambia, nenda kwa Yusufu ukamwambie Yusufu amchukue mtoto na mama yake. Neno ninaloitaka kumchukua mtoto na mama yake. Bwana anaweka jukumu la ulinzi wa familia mikononi mwa baba. Bwana anaweka jukumu la ulinzi wa familia mikononi mwa mama. Kila mmoja mahali hapa unao wajibu wa kuilinda familia yako dhidi ya maangamizi ya adui. Kitabu cha Ezra 8 mstari wa 21 hadi 23. Ezra anasema, nikaamuru watu kufunga pale penye mto wa Ahava ili kuomba, kujinyenyekeza kwa Mungu, kujitafutia kwake njia iliyonyoka. Kwa ajili yetu sisi, Kwa ajili ya watoto wetu na kwa ajili ya mali zetu. Kwenye ibada ya leo Bwana anakwenda kunyosha njia zetu za kifamilia. Anakwenda kunyosha njia zetu za kifamilia. Anakwenda kunyosha njia zetu za watoto wetu. Anakwenda kunyosha njia zetu za uchumi endapo tutamwamini Mungu. Zaburi ile ya 11 mstari wa 3. Biblia inasema kama misingi ikiharibika, huyo mwenye haki afanye nini? Mwenye haki, jambo la kwanza, lazima ainue familia yake mbele za Bwana. Amos 9:11. Bwana anasema nitainua tena maskani ya Daudi iliyoanguka, familia ya Daudi iliyoanguka, nami nitayajenga, nami nitaijenga familia yake kama siku za kale. Unainuaje familia? Familia inainuliwa katika mambo mawili makubwa. Jambo la kwanza utainua kwa maombi, lakini jambo la pili utainua kwa kuitolea sadaka. Unapotoa sadaka mbele za Mungu, faida ya kwanza, ukurasa wa 15 kwenye kitabu, Bwana atazikumbuka sadaka zako. Bwana atazikumbuka sadaka zako na kustakabari daima, na uzao wako utakumbukwa na kustawishwa mbele za Bwana. Kitabu cha Zaburi sura ya 20 ule mstari wa 3 na wa 4, Biblia inasema Bwana azikumbuke sadaka zako, Bwana azitakabari zabihu zako, Bwana akujalie haja ya moyo wako. Ukitaka Bwana akukumbuke, ni lazima we baba, we mama, unyoshe mkono wako, utolee familia yako sadaka, utolee uzao wako sadaka. Unapoitolea sadaka familia yako, Bwana ataikumbuka, na Bwana akiikumbuka familia yako, Bwana ataitunza, Bwana ataistawisha, na Bwana atailinda. Anayeamini aseme amina. Nenda Ayubu sura ya kwanza mstari wa 5. Biblia inasema kwa habari ya Ayubu, aliwatolea watoto wake sadaka, akawainua watoto wake mbele za Bwana, akamwambia Bwana, wanangu hawa nawaleta mbele zako, ninawaleta mbele zako Bwana, ukawatakase. Na jioni ya leo ukitaka Mungu akutakase, ukitaka Mungu ainue familia yako, ukitaka Mungu ainue uzao wako, walete watoto wako mbele za Bwana kwa maombi yako na kwa sadaka yako. Unapoacha mtoto nje bila kumwombea na kumtolea sadaka, maana yake hujaweka kumbukumbu lake mbele za Bwana. Twende kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa kwanza na wa 4. Biblia inaeleza habari za mtu mmoja Kornelio. Huyo mtu Biblia inaeleza waziwazi, yeye alikuwa ni mtu mkamilifu, tena mchaji wa Mungu. Yeye na nyumba yake, Biblia inasema walileta sadaka zao mbele za Bwana. Na jioni ya leo unapoleta sadaka mbele za Bwana, Bwana ataikumbuka familia yako. Bwana akamwambia Kornelio, sala yako na sadaka zako zimekumbukwa. Hapa tunamuona Yusufu anaambiwa na malaika, anaambiwa na Mungu, nenda kamchukue mtoto na mama, kimbia, kuna watu wanataka kumwangamiza. Nami leo nataka nikutie moyo, kuna watu wanataka waangamize familia yako, kuna watu wanataka waangamize watoto wako, lakini hawataangamia kwa sababu aliyeinuliwa Bwana anasema atamjenga kama siku za kale, na adui hataingia kwenye familia yako. Anayeamini aseme amina kwa jina la Yesu. Shida tulionayo ni moja, wazazi kutokuwajibika. Wazazi kutokuwajibika. Yusufu anaambiwa, baba, beba watoto, beba mtoto na mama, kimbia nenda Misri. Huwezi ukakaa bila kuinua familia yako ukategemea kwamba familia yako itainuliwa. Unapotoa sadaka, baraka ya pili ama faida ya pili ambayo tunakwenda kuipata ukurasa 16 kwenye kitabu, Bwana anasema mwanangu, utaucheka wakati, utaucheka wakati, utaucheka wakati, utaucheka wakati. Maana yake ni nini? Bwana atakuokoa na uzao wako na mateso. Kama kuna mateso ambayo yanaandama wanadamu, yanaandama familia, yanaandama watu wa nchi yako, Bwana anasema yeye atakuokoa na hayo mateso. Unayeamini sema amina kwa jina la Yesu. Kitabu cha Ayubu sura ile ya 5, utasoma mstari wa 22, mstari wa 25, 26. Anasema wewe utaucheka, wewe utayacheka maangamizo na njaa, wala hawataogopa wanyama wakali wa nchi. Tena utajua ya kwamba uzao wako utakuwa mwingi Na vizazi vyako watakuwa kama nyasi za nchi. Utafika kaburini mwenye umri mtimilifu, kama mganda wa ngano ulivyo kwa wakati wake. Sema amina kwa jina la Yesu. Kwa hapa inaongelea habari ya kucheka wakati. Kuna wakati dunia inaweza ikavurugika. Kuna wakati dunia inaweza ikachanganyikiwa. Lakini we mtu wa Mungu ambaye umeamua kusimama mbele za Bwana kwa maombi yako na sadaka kwa ajili ya familia, Biblia inasema utaucheka wakati. Maana yake maangamizi hayataingia ndani ya familia yako, mabaya hayataingia ndani ya familia yako. Kisoma kitabu cha Ayubu sura ile ya kwanza ule mstari wa 6 hadi wa 10, wakati shetani anakuja kuangamiza, shetani alishindwa kuingia ndani ya familia ya Ayubu kwa sababu aliukuta ukingo. Ukingo wa kifamilia, ukingo wa kimungu unawekwa na wewe mtu wa Mungu pale unapomwamini Bwana. Biblia inasema misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Sema amina kwa jina la Yesu. Kitabu cha Mithali sura ile ya 8 mstari wa 17 hadi wa 21. Bwana anasema nawapenda wale wanipendao. We mama, kampenda Bwana na kupenda. Ukimpenda Bwana na kupenda, na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Ni lazima ujijenge katika misingi ya kumpenda Bwana. Bwana asema utajiri na heshima ziko kwangu, nami utajiri udumuo na haki pia. Niwarithishe mali wale wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao. Maana yake ni nini? Kitendo cha kubeba familia yako, kitendo cha kuja mbele za Bwana, kitendo cha kutoa sadaka, maana yake unaonyesha kwa Mungu kwamba we Mungu unakupenda. Ukimpenda Bwana, yeye anasema waziwazi, yeye ni Mungu, anawapenda wale wanaompenda. Ukimpenda Bwana utamtumikia, ukipenda Bwana utamtolea sadaka. Sadaka zako zilipo ndipo na hazina yako ilipo. Biblia inasema familia unapoitolea sadaka, Mungu ataonyesha upendo kwenye familia yale, na ile familia ile Bwana atairithisha mali. Kuna watu tumezaliwa kwenye familia maskini. Kuzaliwa kwenye familia maskini sio tatizo, tatizo ni kufia kwenye umaskini. Unaweza ukaondoka huko ulikozaliwa, unaweza ukaondoka kwenye familia yako kwa wewe kuweka agano na Mungu wako pale unaposimama mbele za Bwana kuinua familia ndani mwa maombi. Faida ya tatu, ukurasa wa 16 kwenye kitabu. Baraka na utajiri zitaambatana na uzao wako, zitaambatana na uzao wako, zitaambatana na uzao wako, zitaambatana na uzao wako. Kuna watu leo mnateseka kwa sababu ya familia zenu. Kuna watu mnaambatana na magonjwa, kuna watu mnaambatana na mabaya, kuna watu mnaambatana na matatizo, kuna watu mnaambatana na family spirit. Lakini leo nataka nikutie moyo, ukimtolea Bwana sadaka kwa ajili ya familia yako, Bwana anasema utajiri na heshima vitaambatana kwenye uzao wako. Twende Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa 8. Anasema Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Watoto wako wanapokwenda shule watabarikiwa. Watoto wako wanapoenda kwenye kilimo watabarikiwa. Wewe mwenyewe Bwana asema baraka ataiachilia ije kwako, hata kama kuna watu wamekuandikia zero. Katika jina la Yesu, huu ni wakati wako wa kupata. Pokea baraka na uwe baraka. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Misingi ikiharibika, mwenye yake afanye nini? Lazima mwenye yake asimame mbele za Bwana, atamke utajiri, atamke heshima, atamke kuinuliwa kwa ajili ya uzao wake, na uzao wake utainuliwa na kufanikiwa. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu. Faida ya nne, ukurasa wa 17 kwenye kitabu. Bwana atakupigania uzao wako. Bwana ataipigania familia yako daima, kiuchumi na kiroho, kiuchumi na kiroho, kiuchumi na kiroho. Kumbukumbu la Torati 33 mstari wa 11. Anasema yeye Bwana ubariki mali zake, atakabari kazi ya mikono yake, uwapige viuno vyao waondokao juu yake, na wenye kuchukia wasiinuke tena. Ee Bwana akubariki wewe. Bwana abariki mali zako. Bwana atakabali kazi ya mikono yako. Bwana awapige viuno vyao wainukao juu yako, na wenye kukuchukia wasiinuke tena. Sema amina. Unaposimama mbele za Bwana ukamtolea sadaka, Bwana atapiga viuno vyao wainukao. Wawe ni wachawi watapigwa, wawe ni waganga watapigwa, wawe ni watu wenye hirizi watapigwa. Bwana atakuinua wewe kwa sababu umekubali kuinuka. Bwana anasema kazi ya mikono yako atainua, kazi ya biashara yako atainua, kazi ya mali yako atainua. Kama unaamini, naomba useme amina kwa jina la Yesu. Kupiganiwa kiuchumi, huwezi kupiganiwa kama una uhusiano na madhabahu. Unapoleta sadaka, unapoleta sadaka, unapoleta sadaka mbele za Bwana kwa ajili ya familia, Mungu atakupigania. Faida ya tano, faida ya tano, faida ya tano, misingi ikiharibika mwenye yake afanye nini? Amtolee Bwana sadaka na kuomba. Ukiomba na kumtolea Bwana sadaka, Bwana atakufungulia madirisha ya mbinguni na uzao wako ataumwagia baraka. Kuna madirisha ya mbinguni, kuna madirisha ya baraka, kuna madirisha ya mafanikio, kuna madirisha ya ustawi. Liwe ndiyo dirisha lako leo, Mungu akufungulie. Bwana anasema Kumbukumbu la Torati 3 ule mstari wa 12, anasema na mataifa yote watawaitieni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza, asema Bwana majeshi. Sadaka inambeba mtoa sadaka, sadaka inamuinua mtoa sadaka, sadaka inamlinda mtolewa sadaka. Unapoleta sadaka mbele zako, hata mtoto wako angekuwa wapi, Mungu, Mungu, Mungu ataupigania uzao wako, atakupigania na uzao wako, hata kuacha uangamie warolie machozi. Sema amina kwa jina la Yesu. Jioni ya leo kwenye ibada hii, Bwana anakwenda kufungua madirisha yako. Madirisha ya elimu yalifungwa, yako madirisha ya ndoa yalifungwa, yako madirisha ya ajira yalifungwa, yako madirisha ya afya yalifungwa. Leo nakuombea baba, mama, uzao wako kafungulia madirisha ya mbinguni. Baraka za Bwana ziingie ndani ya familia yako, baraka za Bwana ziingie ndani ya watoto wako, baraka za Bwana ziingie ndani ya familia yako. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Iko baraka ukiiomba utaipokea. Sema amina yenye nguvu kwa Mungu aliye hai. Biblia inasema faida ya tano, utakapotoa sadaka zako, utakapotoa sadaka zako utapokea baraka ya Kiibrahimu, yaani baraka ya baba yetu wa imani. Ibrahimu alikuwa tajiri wa mifugo, Ibrahimu alikuwa tajiri wa dhahabu, Ibrahimu alikuwa tajiri wa watu. Na wewe hiyo baraka ya Ibrahimu itakuwa juu yako. Kama unanielewa sema amina kwa jina la Yesu. Wagalatia sura ile ya 3 ule mstari wa 13 hadi wa 14, Biblia inasema Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Maana imeandikwa, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu angikwaye juu ya mti, ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikie mataifa. Katika Yesu Kristo tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Bwana asifiwe. Baraka ya Ibrahimu mahali hapa inanenwa, inaongelea habari ya ustawi, inaongelea habari ya watu waliookolewa katika Kristo. Wao ni warithi wa baraka ya Ibrahimu. Na baraka ya Ibrahimu inayonenwa hapa iko wazi wazi kwenye Biblia. Inasema, Biblia inaeleza baraka ya Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa na mali mengi, Ibrahimu alikuwa ni tajiri, Ibrahimu alikuwa na dhahabu, Ibrahimu alikuwa na fedha. Na wewe jioni ya leo Bwana aiachilie baraka ya Ibrahimu iwe kwenye uzao wako. Usibebe baraka ya ukoo, usibebe baraka ya familia, beba baraka ya Ibrahimu iwe ndiyo baraka yako. Sema amina kwa jina la Yesu. Unapoinua uzao wako mbele ya Bwana, Biblia inaeleza kwamba uzao wako utalindwa, uzao wako utalindwa dhidi ya nguvu za mauti na kaburi, kwenye kitabu chako ukurasa wa 18. Unapotoa sadaka, unapoinua familia mbele za Bwana, Biblia inasema uzao wako utalindwa dhidi ya nguvu za mauti na kaburi. Wafalme wa Kwanza sura ile ya 17 mstari wa 22 hadi wa 24. Bwana akasikia sauti ya Eliya na roho ya mtoto ikamrudia akafufuka. Eliya akamtoa mtoto akamchukua toka gorofani mpaka chini ya nyumba ile, akampa mama yake. Eliya akasema, tazama mwanao yu hai. Mwanamke akamwambia Eliya, sasa najua ya kuwa wewe ndiwe mtu wa Mungu, na ya kuwa neno la Mungu, neno la Bwana, neno la Bwana li kinywani mwako. Sema amina. Ukisoma hii sura yote, Wafalme wa Kwanza sura ile ya 17 mstari wa kwanza mpaka wa 32, mahali pale namuona mwanamke wa Sarepta. Huyu mama alitembelewa na mtu wa Mungu.
Bwana alimwambia Eliya, nenda pale Sarepta kwa mwanamke mjane. Bwana akasema, ukifika kwa mwanamke mjane mimi nitakulisha. Yule mama akakutwa anaokota kuni, na ndani ya nyumba yake alikuwa na kibaba cha unga. Yule mama akasalimiana na Eliya. Eliya akamwambia, mama, tafadhali naomba unipe maji. Yule mama akaenda kuchukua maji. Wakati anaenda, Eliya akamwambia, tafadhali naomba niandalie kipande cha mkate. Yule mama mjane akakataa. Akamwambia mtu wa Mungu, ndani ya nyumba yangu nina kibaba cha unga na kachupa kadogo ka mafuta. Ninaokota kuni ili nikale chakula, nikale mkate wa mwisho ili mimi nife na mwanangu. Kumbuka kipindi hiki Israeli yote kuna njaa. Bwana anamtuma mtu wa Mungu aende kwa mtu wa Mungu. Mama huyu mjane, Biblia inasema wakati anajitetea, Eliya akamwambia, tafadhali anza kuniandalia mimi. Kumbuka mama alikuwa na kibaba cha unga. Leo wewe unaweza kusema, mchungaji, mimi sina sadaka, mimi sina kitu, nilicho nacho ni kidogo. Nasema kabla hujala, anza kula na Mungu. Sema amina kwa jina la Yesu. Biblia inanieleza yule mama kwa shingo upande akaenda kaandaa mkate. Eliya alimwambia mama, utakapoandaa mkate kwa ajili yangu, nataka nikuhakikishie unga wako na kichupa cha mafuta havitaisha mpaka njaa itakapokuwa imekoma. Yule mama akalisadiki neno la Mungu. Huyo mama hakuangalia mazingira yake. Tatizo tulilonalo leo, watu naangalia mazingira. Ulizaliwa kwenye umaskini, unajua utafia kwenye umaskini. Ulizaliwa kwenye taabu, unajiona utafia kwenye taabu. Nataka nikwambie, Bwana Yesu hajakuokoa ili wewe ukayarithi mambo ya nyumbani kwako. Bwana amekuokoa uiyarithi mema ya mbinguni. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu. Waweza kubadilisha kalenda ukitaka. Waweza kuendelea na kalenda ile ile ya mwaka 47. Lakini leo mama, baba, utakapoamini kwamba Mungu anaweza kayageuza maisha yako, nataka nikutie moyo, maisha yako yanakwenda kugeuka. Injili ya Yohana anasema ile sura ya kwanza mstari wa 5 mstari wa 12 anaeleza waziwazi kwamba wote waliompokea wamefanyika kuwa wana wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Ukishampokea Yesu na ukamwamini Yesu, Biblia inasema tazama ya kale yanapita. Nami natangaza jioni ya leo, wewe uliyezaliwa kwenye shida hautafia kwenye shida. Badilisha matangazo kwenye akili yako. Badilisha matangazo kwenye akili yako. Nasema badilisha matangazo kwenye akili yako. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Mama, baba, ukitaka uinuke, jambo la kwanza badilisha matangazo. Unaamini nini? Unaamini nini? Unaamini nini kwenye akili yako? Biblia inasema Warumi 10:17, imani ya kweli chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Familia zetu lazima tuziondoe kwenye makaburi, tuziondoe kwenye umaskini uliotitana. Tumwambie Bwana, wewe ni Mungu uliyetuchagua ili tupate faida. Faida Bwana ni kupata mali. Faida Bwana ni kupata uzima wa milele. Usikubali mama kuendelea kutembea kwenye karne ile ya mwaka 47. Bwana nataka huko tutoke. Unatokaje huko kama watoi? Wewe uliyeitwa, jenga ngome ya kuinuka, jenga daraja la kuinuka, jenga daraja ya kuinuka, familia yako itainuka. Lakini ukiendelea na mambo yale yale, huyu mama akaambiwa andaa mkate, anaanza kugoma na kutoa sababu zisizoeleweka. Nataka nikwambie, huyu mama alipoandaa, Biblia inasema yule mama anakwenda kwenye kapu lake, anaanza kuchota unga, unga uishi, anamwaga mafuta, mafuta yaishi. Miaka 3 na miezi 6 huyo mama alilishwa chakula. Nami jioni ya leo nitabiri juu yako, Bwana akupe chakula tele, Bwana akuondolee njaa, Bwana akuondolee madeni, Bwana akuondolee mabaya. Kupitia sadaka zako, milango ya baraka, milango ya utajiri, milango ya neema ifunguliwe kwako na kwa uzao wako. Biblia inasema mwanamke huyu alipokwisha kufanya kazi hiyo, Bwana alimwangalia. Sadaka inafungua milango. Twende kwa mwanamke Mshunami. Yeye yule naye alitoa sadaka yake kwa mtumishi wa Mungu Elisha. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya 4 mstari wa 8 hadi ule wa 10. Biblia inasema hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha aje ale chakula. Huyu mama anamkaribisha mtu wa Mungu. Ikawa siku alipopita njia ile, huingia ula chakula. Yule mwanamke akamwambia mmewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu, na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumweke kitanda, meza na kiti na kinara cha taa. Itakuwa aingiapo, itakuwa atujiapo aingie humo. Sema amina kwa Yesu. Hapa tunaona mama huyu naye ni mama mwenye cheo, lakini cheo chake hakikumuondoa kwa Mungu. Huyu mama aliendelea kumtumainia Mungu na kumwamini Mungu. Mahali hapa katika maandiko matakatifu tunaona huyu mama Mshunemu, yeye anafungua mlango wa familia yake, lakini anamwambia mme wangu, naomba huyu mtu anapopita katika njia hii ale chakula. Chakula maana yake ni sadaka. Unapoleta sadaka kwa mbele za Bwana, unapotoa sadaka kwa Mungu aliye hai, maana yake umempa Mungu chakula. Na Mungu ukimpa chakula, naye atakulisha na ukunywesha. Biblia inasema nafsi ya mtu mkarimu itawandishwa. Yeye alishaye atalishwa, na yeye anyweshaye atanyweshwa. Maandiko yanaeleza wazi wazi, huyu mama alikuwa ni mzee, huyu mama alikuwa ana mtoto, lakini kupitia hiyo sadaka Bwana alifungua tumbo la mwanamke huyu asiyezaa akapata watoto, kwa sababu alimpa Mungu nafasi ya kwanza ndani ya nyumba yako. Mama, kwenye nyumba yako na chumba, chumba kimoja ndani ya vyumba 10 ni cha Mungu. Unapotoa zaka, hiyo ni chumba. Unapotoa malimbuko, hiyo ni chumba. Unapotoa sadaka mbalimbali, hiyo ni chumba. Lazima kumtumikia Mungu kwa sadaka zetu. Uangalie ule utayari wa huyo mama. Anasema tuandae chumba kwenye familia. Familia kama familia, mpe Mungu nafasi. Sadaka za familia ni za muhimu. Huyo mama anamwambia mme wangu, tutoe sadaka, huyu mtu apite hapa ale, alale ndani ya nyumba yetu. Kisoma Isaya sura ya 3 mstari wa 7, Bwana anasema mimi sitakuwa mponya watu hawa kwa sababu nyumbani mwangu hamna chakula. Mungu kama tunataka aponye, lazima tumpe chakula. Kama tunataka Mungu asituponye, sisi tufanye tunayoyataka. Kwenye maisha yako baba, kwenye maisha yako mama, kula na Mungu na Mungu atakula na wewe. Biblia inasema waziwazi, misingi ikiharibika mwenye yake afanye nini? Tumesoma habari za watu wengi wa Mungu ambao tunaona walisimama na Mungu. Yusufu anaambiwa na Mungu, mbebe mtoto na mama yake. Jioni ya leo baba, jioni ya leo mama, unawajibika wa kubeba, unawajibika kubeba familia yako, unawajibika kubeba watoto wako, unawajibika kubeba ndoa yako, unawajibika kubeba uzao wako. Ukiwabeba watabebeka, ukiwaacha watabebwa na adui. Kitabu cha Zaburi sura ya 91 ule mstari wa 10, umuhimu wa kuombea familia. Haleluya, haleluya, haleluya. Unapoombea familia yako, unapoombea uzao wako, Bwana anasema mabaya hayatawapata watu wa nyumbani mwako. Lakini nani atazuia mabaya? Nani ataondoa mabaya kwa watoto, kwa mme, kwa mke? Ni wewe mtu wa Mungu. Biblia inasema mabaya hayataingia. Kwa nini? Kwa sababu kuna muombaji. Ezekieli 22:30. Ezekieli 22:30. Bwana anasema nikatafuta mtu miongoni mwao, huyo mtu atakayesimama mbele zangu na kulitengeneza boma mahali palipobomoka. Lakini anasema nikastaajabu, sikuona mtu. Lango la familia, lango la nyumba yako, Bwana anakutafuta we mama, anakutafuta we baba, uinue familia yako. Twende Ezekieli 11 mstari wa kwanza hadi wa 9. Biblia inasema roho ikaniinua. Nabii anainuliwa na roho.
Maandiko matakatifu anasema na kwenda mpaka kwenye lango la mji. Na kwenye lango la mji alikuta watu 25 wanaonuiza maovu, mmoja wao akiitwa ni Pelatia mwana wa Benaya. Wanaroga watu wanaoingia ndani ya mji. Wanawaambia huu mji wenu utakuwa sufuria, nanyi mnakwenda kuwa nyama. Kila anayeingia analaaniwa, kila anayeingia analaaniwa. Bwana akamwambia Nabii Ezekieli, nenda nawe kwenye lango pale pale wanapolaania, wewe nenda katamke baraka. Mama, baba, usipotamka baraka, kuna watu watailaani familia yako. Biblia inasema Ezekieli akaenda akasema, tangu leo watu wanaoingia ndani ya mji huu hawatakuwa nyama wala hawatakuwa sufuria. Akawabariki. Biblia inasema nilipotoa unabii, Pelatia mwana Benaya akafa. Jioni ya leo toa unabii kwa ajili ya familia yako. Jioni ya leo toa unabii kwa ajili ya watoto wako. Jioni leo toa unabii kwa ajili ya ndoa yako. Toa unabii kwa ajili ya familia yako na uzao wako. Nenda Ezekieli 37 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea. Unaona naambiwa nenda katabirie mifupa mikavu. Familia inaweza ikawa kwenye hali ngumu, hali ngumu kiuchumi, hali ngumu kielimu, hali ngumu kimaisha. Inahitaji mtu anayejua kuomba. Wewe dada, mama, ombea familia yenu. Unapoomba usahau, toa na sadaka kwa ajili ya familia. Mwambie Bwana, tulizikwa, leo tunafufuka. Mwambie Bwana, tunakufa, natangaza hatutakufa tena. Mithali 18:20-21. Tumbo la mtu litajazwa maneno ya kinywa chake, utashiba mazao ya midomo yake. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wale waupendao watakula matunda yake. Unapoombea familia, Bwana anaondoa mabaya, Bwana anaondoa mabaya, Bwana anaondoa mabaya. Bwana anasikia tamko lako. Leo namwambia nini kwa ajili ya mume wako? Leo namwambia nini kwa ajili ya mke wako? Leo namwambia nini Mungu kwa ajili ya watoto wako? Leo namwambia nini Mungu kwa ajili ya uzao wako? Leo namwambia nini kwa ajili ya baba yako? Leo namwambia nini Mungu kwa ajili ya mama yako? Leo namwambia nini Mungu? Kuna watu umedanganywa kwamba kwa sababu kuna matatizo na wewe umeokoka umwachie Bwana. Kumwachia Bwana hakuna maana ya kunyamaza. Bwana asema njoni tusemezana, asema Bwana, eleza mambo yako upewe haki yako. Kama hujielezi, kama huelezi, kuna watu wanajua kueleza kwenye nyumba za waganga. Bwana anasema tukieleza tukamwomba Bwana, wale waliofungwa kwenye nyumba za waganga hawatakaa kwenye nyumba za waganga. Mika 5:12, Bwana anasema atakatilia mbali uchawi, usiwe tena kwenye uzao wako, usiwe tena kwa watoto wako, usiwe tena kwenye ndoa yako, usiwe tena kwenye kazi yako. Kama kuna uchawi umeamriwa utese familia yako, ukiomba Bwana anasema ule uchawi utaondoka. Na jioni ya leo nataka tuombe, tumwambie Bwana, wako watu wabaya waliotamka mabaya, wako watu wabaya waliotamka mabaya. Mimi ni mtu mwema, natamka mema. Yale mema utakayotamka, Mungu atasimama katika hayo na atatenda zaidi ya tarajio. Shida ulionayo, umekuwa mtakatifu kuliko Biblia. Biblia inasema uombe, wewe unanyamaza. Biblia inasema toa sadaka, wewe hutoi sadaka. Kumbe ukienda sawa sawa na neno, Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwepo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, pasipo huyo neno hakuna kilichofanyika. Kama wao wanataja magari, kama wao wanatoa makafara, kama wao wanatambika, kama wao wananuizia, sisi tunatoa sadaka na kufuta manuizo yote. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Zaburi 27:8 anasema hawa wanataja magari, hawa farasi, sisi tuliokoka tunalitaja jina la Bwana. Taja jina la Bwana kwa mume wako, taja jina la Bwana kwa mke wako, taja jina la Bwana kwa mtoto wako wa kwanza, taja jina la Bwana kwa mtoto wako wa pili, taja jina la Bwana kwa uzao wako. Unaweka mikono, hata kama ni mcharuko, hata kama ni mcharuko, nasema hata kama ni mcharuko, watatulizwa na Bwana. Biblia inasema Mungu wetu ni mfinyanzi. Hata kama mume wako ameshindikana, mke wako ameshindikana, ukimwomba Bwana, yeye Bwana atafinyanga, yeye Bwana atafinyanga. Nataka nisikie amina. Yeye Bwana atafinyanga. Nasema Bwana atafinyanga. Nenda Yeremia 18 ule mstari wa kwanza hadi wa 6. Anasema nenda kwenye nyumba ya mfinyanzi.
Alipoenda kwenye nyumba ya mfinyanzi, kwenye nyumba ya mfinyanzi, Biblia inasema alikuta mfinyanzi anafinyanga chombo na chombo kikaharibika mikononi mwa mfinyanzi. Yule mfinyanzi kutupa udongo. Mama, usitupe watoto. Mama, usitupe ndoa. Baba, usitupe familia kwa sababu ya mambo ya ukorofi. Biblia inasema mfinyanzi hakutupa udongo. Alichokifanya mfinyanzi, alifinyanga tena, alifinyanga tena kwenye udongo ulioharibika. Ndani ya ule udongo kilitoka chombo kingine. Na leo naiona familia yako inatokea vingine. Leo naiona ndoa yako inatokea vingine. Leo naona watoto wako wanatokea vingine. Leo ninaona Bwana anaitembelea familia yako, inakwenda kutokea vingine, itatokea vingine. Mwamini Mungu, yeye ndiye mfinyanzi. Afinyange mke wako, afinyange watoto wako. Unamwambia Bwana, walioshindikana leo nakwenda kuwarekebisha. Namuona mtoto wako hata kama ameshindikana, yuko Mungu mtengenezaji. Kabidhi Bwana njia zako, kabidhi Bwana maombi yako, kabidhi Bwana familia yako. Okay, kabidhi Bwana familia yako, Bwana atainua. Kila mtu inua mikono. Tunakwenda ukabidhi familia, tunakwenda ukabidhi watoto, tunakwenda ukabidhi ndoa. Mwambie Bwana, namuinua mwanangu, nainua familia yangu, nainua uzao wako. Aliyeinuliwa kainuliwa, aliyeshushwa kashushwa. Usikubali washuke. Mwambie Bwana Yesu, wako watu wabaya walitangaza mabaya, anza kutangaza mema. Tangaza mema kwa kinywa chako, tangaza mema wewe. Anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba. Mwambie Bwana, wewe ni mfinyanzi, anza kufinyanga, anza kufinyanga. Nasema omba, ninawaelewa. Anza kuomba, nasema anza kuomba, nasema anza kuomba, nasema anza kuomba. Bwana mfinyanzi leo yuko hapa, leo yuko hapa, leo yuko hapa. Bwana finyangie, inua mikono yako. Waliharibu elimu, waliharibu ndoa, waliharibu watoto, waliharibu kazi, waliharibu cheo chako, waliharibu familia yako. Anza kuomba kanisa, mwambie Bwana, wewe ni mfinyanzi. Yakataka yakashairaba indarabakairaba yakasairaba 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 hori indarabakairaba indarabakairaba yakasairaba yakasairaba. Roho wa Bwana anatembea, anza kuomba. Naona watoto wanainuliwa sasa, familia inainuliwa, uzao wako unainuliwa. Mwambie Baba, familia yangu nainua. Inua uzao wako, inua uzao wako, anza kuinua. Omba kwa maneno yako. Baba, tunageuza, futa maneno ya kichawi, futa maneno ya kiganga, futa maneno ya kipepo yaliyotamkwa, anza kuyafuta. Futa leo kwa jina la Yesu. Napiga pepo, napiga majini yaliyotupwa kwenu. Walisema hawa watakufa kwa kansa. Ikatae kansa, ikatae kisukari, ikatae presha, kataa mabaya, anza kuyakataa. Walisha wainamisha, kataa sasa kwa jina la Yesu. Wako watu wabaya waliroga ndoa yako, waliroga watoto wako, anza kufuta. Mwambie Bwana, leo ni leo, ninakuita mwamba, ninakuita Jehova, ninakuita Kristo. Roko saira, roko saira, indarabakaira. Bwana tembea ibada ya leo, naita malaika wako wanashuka sasa, waweke kituo kwa huyo mama, weka kituo kwa huyo dada, weka kituo kwa huyo dada, weka kituo kwa huyo dada. Na kufungua mama, inua mikono yako, napiga sasa. Waliologwa wanaachiwa sasa, uchawi unaondoka, ulozi unaondoka. Walikamata watoto wako leo wanaachiwa, watoto wako leo wanaachiwa, watoto wako leo wanaachiwa, familia yako leo inaachiwa, uzao wako leo naachiwa. Tabiri juu yako, tabiri juu yako. Makaburi yao leo yanafunuka, makaburi yao leo yanafunuka, yafunue sasa walikofunukwa leo natoka. Naona kifuniko cha uchawi, kifuniko cha bibi yako, kifuniko cha shangazi yako, kifuniko cha ukoo wako leo hicho kifuniko kinaondoka, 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 hicho kifuniko kinaondoka. Inua mikono, inua mikono, inua mikono kwa jina la Yesu. Ondoa kifuniko, kifuniko cha ndoa yako, walikutema, walikufunga, napiga sasa marango ya mizimu, mizimu ya mababu, piga kelele, piga kelele, anza kuachia, unaachia sasa, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, familia kwa familia, mlango kwa mlango, ninaachia moto, familia kwa familia.
Rakasaira, riakasaira. Yule dada walimzika, yule dada walimzika. Napiga hayo makaburi yanafunuka, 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 yanafunuka. Hayo makaburi, makaburi ya kichawi, makaburi ya kiganga, yaachie ndoa yako, ndoa yake inatoka, mtoto wako anatoka. Baba, naita moto, naita moto, moto wako shuke. Hiyo mizimu, mizimu yao inapigwa, mizimu yao inapigwa. Walitoa kafara, we kafara, we kafara, achia sasa. Napindua meza ya kafara, kafara yao, inua mikono, kafara inaondoka, kafara inaondoka. Hiyo ni kafara, hiyo ni kafara. Waliweka kafara, waliweka manuizo, waliweka matambiko, wakasema huyo mama hatakuwa hivi hivi. Leo ninafungua lango la ndoa, lango la ndoa, lango la ndoa, lango la watoto, lango la elimu, lango la kazi. Wewe uliyefungwa, walizuia elimu yako, anza kuomba, elimu yako inaachiwa, elimu ya ukoo inaachiwa, piga kelele, elimu yako waliifunga inaachiwa, elimu ya watoto inaachiwa, ndoa yako inaachiwa. Nami napiga, walikupa jina, jina la kufa kufa, walikupa jina, jina la mizimu, walikupa jina, jina la uganga. Leo ninapiga, napindua sasa meza zao, riakasaira, riakasaira, hiyo meza inapinduka, inapinduka, napindua sasa meza za majini, majini waliokupa, majini yanapinduliwa, majini uchawi, uganga uliokamata familia, napiga hilo ni lango, lango lao linapasuka, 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 linapasuka. Naita mama, naita baba, naita familia yako, naita watoto wako, watoto wako, watoto wako, watoto wako wameshikiliwa ndoa, wameshikiliwa ndoa zao, ndoa zao zilishikiliwa. Leo nafungua ndoa yako, iachie sasa. Wewe mzimu, piga kelele, piga kelele, Sobiani Kunji, piga kelele, mzimu wa ukoo, piga kelele. Ulikamata huyu dada, ulikamata ndoa yake, piga kelele. Nami nachinja, nami napindua, nakiona chungu, chungu chao, chungu cha uganga, chungu cha uganga kinapinduliwa. Anza kupindua, piga hicho chungu, piga hicho chungu, chungu cha mizimu, chungu cha mababu, chungu cha ukoo kinapigwa sasa. Naiona kafara, walichukua kitovu chako, walichukua nywele zako, toka, achilia hiyo nywele walioifunga inaachiwa sasa. Naita nywele zako, naita kucha zako, naita viganja vyako, naita mikono yako. Walikuloga, wamekushikilia pale makaburini. Napiga kaburi, kaburi itika, napiga kaburi, kaburi itika, napiga kaburi, kaburi itika. Inua mikono, hii ni vita, kemea. Hilo ni kaburi, kaburi ya ukoo linapigwa, linapigwa. Wewe kaburi uliyekamata uchumi, walikamata pesa, walisema hawa hawatamiliki. Naona umaskini umetupiwa, tupa nje maskini wao, tabu zao, magonjwa yao yatupe, yatupe, yatupe. Lango lao, lango lao, lango lao, lango lako, lango lako, riakata, riakata. Hilo ni lango. Namuona Yesu, naona Yesu anashuka sasa. Weza wake Yehova wako hapa, wako hapa, wako hapa. Walisema huyo hataolewa. Naita, naita ndoa yako, naita ndoa yako, naita ndoa yako. Walichukua ufunguo, wamekufa nao. Leo na wanyang'anya pale makaburini, na wanyang'anya funguo, funguo za ndoa yako, na wanyang'anya funguo, funguo za watoto wako. Watoto wako waliwafungia kwenye ndoa, kwenye madhabahu. Naiona ndoa yuko dada, ulifungwa ukaitwa malkia, malkia wa ukoo, kaitwa malkia, malkia wa kuzimu. Naliona jini liko tumboni, naliona jini kwenye kiuno chako, naliona joka kwa watoto wako. Inua mikono, Bwana anatembea kila lango, lango la mizimu walifunga uzao wako, walifunga watoto, watoto wako. Na waita sasa, na waita sasa, na waita sasa, kila pando, kila pando, pando lao, pando lao linaachiwa, pando lako linaachiwa, pando lako linaachiwa. Inua mikono, mwambie Bwana, na ikataa mizimu. Anza ukataa, kataa mizimu, kataa, kataa hiyo mizimu ya ukoo. Fungua malango ya watoto wako, watoto wako wanaachiwa, watoto wako wanaachiwa, watoto wako wanaachiwa. Ilifungwa hiyo ndoa yako. Omba Bwana, mwambie Bwana, toa, Familia naifungua, nafungua, toka mizimu, achilia, achilia kila pando, kila pando, kila pando la kichawi, kila pando la kiganga, kila pando, lila pando la giza leo linaondoka. Bwana, teta nao wanaotuteta, pambana nao wanaopambana nasi jioni ya leo. Fungua malango Bwana, fungua malango Jehova, fungua malango Kristo, fungua malango Bwana Yesu, fungua malango sasa. Hilo lango lako linafunguliwa, lango la familia linafunguliwa, kila teso lako linaondoka. Inua mikono, hii ni saa yako ya kuinua familia. Anza kuinua, tamka juu yako, tamka juu ya watoto, tamka juu ya uzao kwa jina la Yesu. Kila mtu aliyezuiliwa, waliyezuia maisha yako, waliyezuia malango yako, walizuia ndoa yako, leo nafungua lango hilo, lango hilo, lango, lango lako, lango la baraka, lango la ushindi. Pale kwenye kona kuna lango lao, kuna lango lako, kuna lango lako. Napiga mizimu and confusion, roho ya kuchanganyikiwa, roho ya kuvurugwa, roho ya kutokuamini, na iondoa kwako. Yako malango, inua mikono yako, naliona lango, naliona lango, naliona lango. Inua mikono yako, inua mikono, tulia sasa. Inua mikono yako juu kwa dakika. Naona mtu amefungiwa lango. Ukiwa umeinua mikono, naliona lango, lango lililokamata familia. Kuna watu wamefungiwa malango, walifunga lango la familia yako, lango la familia, lango la familia. Inua mikono, lango la familia, lango la familia, lango la familia. Naliona lango limefungwa ya mahakama, naliona lango limefungwa. Walifunga lango la familia yako. Kuna familia naiona katika ulimwengu wa roho, mlifungwa msimiliki chochote, mnatembea kwenye umaskini wa kutosha. Inua mikono, naita sasa kwa moto wale mliofanywa kuwa lango la watu wengine, nyinyi mnawafanyia watu kazi, mliuzwa muwe watumwa. Piga kelele ria makaira mosika. Wewe uliyekamatwa katika ulimwengu wa roho, inua mikono, hii ni operation. Mliuzwa katika familia yenu, mliuzwa katika ukoo wenu, mliuzwa msimiliki chochote. Ninamwona mtu wa kwenu wa ukoo wenu mwenyewe aliwapiga bei kwenye madhabahu, aliwapiga bei kwa waganga wa kienyeji, aliwapiga bei ili muwe watumwa. Mnawasomea wao, mnawamilikia wao. Piga kelele kwa jina la Yesu. Wewe unayemilikiwa, ninatuma moto wa uweza na nguvu. Wewe unayemilikiwa, unaachia, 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 unaachia. Watu mmeuza kifamilia, mnawasomea watu wengine, mnawasomea watu wengine, mnawasomea watu wengine, mnawasomea watu wengine, mnawasomea watu wengine. Namuona binti alitakiwa uwe mbali kielimu, lakini elimu yake imekamatwa, imekamatwa, imekamatwa. Operation imekamatwa, elimu yako imekamatwa, elimu yako imekamatwa, elimu yako imekamatwa, elimu yako imekamatwa, digrii yako imekamatwa. Operation imekamatwa, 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 imekamatwa. Elimu yako, elimu yako, elimu yako, elimu yako, elimu yako, elimu yako, elimu yako. Hamtasoma. Naona wanasema watasoma. Walichukua nywele zenu mkiwa bado wadogo, mkiwa bado wadogo, mkiwa bado wadogo. Leo ninaita akili yako, piga kelele, piga kelele, piga kelele, piga kelele. Umefanywa kuwa lango, umefanywa kuwa lango. Inua mikono kanisa, hii ni saa yako ya kutoka, hii ni saa yako ya kuachiliwa, hii ni saa yako ya kukombolewa. Piga kelele, yakamairamo, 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 yakamairamo. Ulitupwa pembeni, ulitumwa kiakili, walikamata akili yako, walikamata ufahamu wako. Leo wanaminywa, leo wanapigwa, leo wanapigwa. Waliokamata familia, waliokamata uzao, waliokamata watoto, waliokamata elimu. Bwana yuko hapa, wewe amini hapo ulipo. Yuko malaika anashuka, yuko Mungu anakutembelea, yuko Mungu anakutembelea. Elimu, elimu, elimu za watoto Naona watoto wasioelewa darasani, naona watoto wanaosinzia darasani, naona watoto waliofunikwa kwenye vyungu. Toka chungu, chungu cha shangazi kwa damu ya mwanakondoo, chungu cha bibi kiachilie sasa, chungu cha babu kiachilie sasa, chungu cha ukoo kinaachilia sasa. Nimepewa mamlaka, inua mikono, misingi ikiharibika wenye haki wafanye nini? Baba naita pale kwenye kona, pale kwenye kona yuko dada, digiri yake imezikwa. Walizika digiri yako, walizika digiri yako, walizika university yako, walizika digiri yako. Naiona degree operation, naiona degree yako ilizikwa, ilizikwa, ilizikwa. Inua mikono, inua mikono. Namuona shoto kulia mwanafunzi. Walizika masomo yako, walisema hawa hawatasoma, hawa hawatasoma, hawa hawatasoma, hawa hawatainuka. Inua mikono kwa jina la Yesu. Ora maira, ora mairamo, ora mairamo, ora mairamo. Kanisa ina mikono. Huyo Bwana Yesu yoko mahali hapa, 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 yoko mahali hapa. Bwana mabwana, mfalme wa falme, yoko Bwana. Ninamuona dada mwingine, umelishwa chakula usiku, ulilishwa chakula, ulilishwa chakula, ulilishwa nyama za wafu ili maisha yako yafe. Kila unapokwenda unaonekana kama mtu uliyekufa kindoa. Yakamairamo indarabairamo yakamairamo. Inua mikono, umezikwa. Inua mikono. Wako wasichana na waona waliozikwa, walizikwa kielimu, walizikwa kielimu, walizikwa kindoa. Naiona ndoa yako, umelishwa vyakula vya wachawi. Piga kelele, haya, kemea hizo pepo, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba. Oriabakairabo indarabakairabo yandarabakairabo rimboroboira yandarabakairabo. Inua mikono yako, inua mikono yako, inua mikono yako, inua mikono yako. Unafunguliwa sasa, lango lako linafunguliwa sasa, lango lako, fungua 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 lango lako. Inua mikono, fungua lango lako kwa jina la Yesu. Inua sadaka yako, fungua lango lako. Riakaserabo riandarabakairabo, fungua lango lako kwa damu ya mwanakondoo. Kila lango la ukoo riakama, fungua lango kwa jina la Yesu. Lango lako lilifungwa, lango lako lilifungwa, lango lako lilifungwa.
Haya sasa kumekucha, ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika,
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana.
Ili kupata mafundisho ya neno la Mungu, mahubiri, shuhuda zinazojenga, habari, bonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Asante. Asante. Asante.